Karibu mwanafamilia wa Henge TV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Katika dimba la Azam Complex Chamazi, matajiri wa jiji ama wanaolambalamba FC Azam wakiwakaribisha Geita Gold. Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo na karibu katika matangazo haya moja kwa moja ya mubashara kabisa yakikujia live kutoka katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Ni ligi kuu Tanzania bara raundi ya pili ikiwakutanisha Azam FC na Geita Gold wachimba dhahabu kutoka mkoani Geita. Na kumbuka kuwa katika mchezo wa mwisho Geita Gold yeye alicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo wake wa kwanza alicheza na Simba na kuchezea kichapo cha mabao 3-1, mabao 3-0, mabao ya Simba yakifungwa na Moses Phil, lakini pia Moses Phil akiwemo pamoja na Okla. Na kiangalia katika upande wa Azam FC, mchezo wake wa kwanza alicheza katika dimba la Azam Complex Chamazi na kuibuka na ushindi mnono kabisa. Na timu zote mbili hizi, katika upande wa Geita Gold alipoteza mchezo, lakini katika upande wa Azam yeye aliibuka mshindi na kujizolea alama tatu. Geita Gold anaingia akiwa na maumivu ya kuchapa kichapo cha mabao 3-1, 0 katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini Azam FC yeye anaingia na furaha, lakini akihitaji alama tatu kutoka kwa wachimba madini. Timu zote hizi mbili zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa Azam FC ataanzia katika awali hatua ya kwanza, lakini katika upande wa Geita Gold yataanzia katika hatua ya awali, na michezo hii itapigwa Septemba 2022, huku timu zote mbili zikianzia ugenini na kumalizia katika viwanja vya nyumbani. Lakini leo nakusogezea ligi kuu Tanzania bara raundi ya pili, Azam FC dhidi ya Geita Gold. Nani mbabe, nani anastahili kwenda katika shirikisho la kombe la Afrika na kufanya vyema, ama Azam FC ama Geita? Tutajua nani mbabe kati yao, na make sure kwamba unakuwa mwanafamilia bora kwa kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Matangazo haya moja kwa moja uyapate vyema kabisa mubashara. Na sisi tutakusogezea pindi tu kipenge cha maamuzi kitakapopulizwa. Matangazo haya yatakujia mubashara kabisa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa.